Hello, hello, Kenya, wasalimu nyote, tumai kila mtu ako sawa. Anyway, mimi siwezi sema maybe mimi ni mwanasiasa, siwezi sema mimi ni mwanasiasa. Mimi ni mtu nimeokoka, nampenda Mungu pia. Sijajihusisha kwa siasa muda mrefu, lakini there is something maybe nataka niambie watu kuhusu huyu ndugu yetu anaitwa Edwin Sifuna. There is a time aliongelea kuhusu mambo na nyumba, akasema hiyo mambo na nyumba hiyo sijui kuku sijui kupanda kwa nyumba nini nini, lakini there is some people did not understand him. And as I have been doing the research, nimeona there is something this guy was meaning. Mimi siwezi sema kwa pande yoyote. I'm just here, I'm doing my research, and my research is that this guy anajaribu kuonyesha ile serikali yenye iko sahi kuwa there is something they needed to do first before they do other things. There is some things they supposed to put priority. They were supposed to prioritize them ndio wafikie vitu zingine. Example like chakula, mafuta. That's the daily needs of Kenyan that they deserve. So there is no way you can come ukuwe kiongozi uanze kujenga nyumba tayari wakati mtu analala njaa, uanze kufanya vitu vikubwa vikubwa wakati mtu hayuko sawa, wakati pesa hakuna, hazipatikani. Kitu chenye mimi naona huyu ndugu wetu alikuwa anajaribu kufanya, kusema kumaanisha si ati hapendi maendeleo, si ati hapendi maendeleo, anayapenda, lakini alikuwa anajaribu kumaanisha kuwa kuna vitu ilifaa zifanywe kwanza kabla ifikie kwa mambo ya kujenga manyumba, ifikie maproject kubwa kubwa hizi. Lazima uhakikishe Wakenya wako sawa, uhakikishe Wakenya wako sawa ndio uanze.